Naam, mtazamaji, siasa za eneo la Mlima Kenya zinaenda kubadilika hivi karibuni. Mbona nasema hivi? Mtazamaji, sasa imebainika wazi kwamba sasa yule ambaye aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, namzungumzia Uhuru Kenyatta, amechukua rasmi hatamu za uongozi kama kiongozi wa chama cha Jubilee. Hii ni baada ya mahakama na pia msajili wa vyama kuweza kuthibitisha wazi kwamba sasa Uhuru Kenyatta yeye ndiyo kiongozi wa chama cha Jubilee, na hii huenda ikabadilisha msimamo wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, na ambapo wale ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu chama cha DCP chake Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa wameanza kuingiwa na wasiwasi, ikizingatiwa kwamba bado Wakenya wanaamini na wanakumbuka chama cha Jubilee, na taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda aliyekuwa waziri wa usalama hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Fred Matiang'i, akatumia chama cha Jubilee kuweza kuwania kiti cha urais. Na sasa tuliweza kushuhudia yule ambaye ni msajili wa vyama vya kisiasa akiweka wazi kwamba sasa ni wazi kwamba Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa chama cha Jubilee. Hii ni baada ya kesi ambayo ilikuwa imewasilishwa na kina Sabina Chege kuweza kutupiliwa mbali, na sasa Uhuru Kenyatta amechukua rasmi uongozi wa chama cha Jubilee. Na mtazamaji, kwa maoni yako unafikiria kwamba je, iwapo Uhuru Kenyatta ataweza kumuunga mkono Fred Matiang'i na pia aweze kutumia chama cha Jubilee kuweza kuwania kiti cha urais, je, itakuwa ni rahisi kwa Matiang'i kuweza kuteuliwa kama rais wa taifa la Kenya? Na je, unafikiria kwamba Jubilee kuendelea kuwa chama katika eneo la Mlima Kenya inamaanisha kwamba DCP chake Gachagua kimezimwa? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua huenda akamalizwa tena na chama cha Jubilee, ama unafikiria kwamba DCP inajulikana kushinda chama?